Leo ni siku nyingine ninakuja nikiwa na furaha kem kem. Furaha nilizonazo nyingi utaenda kuzisikiliza kutoka kwa mashuhuda ambao wamepita kwenye kliniki yetu ya DDF Herbal Clinic. Lakini kabla sijakwenda kukuunganisha nao, kwanza hapa niko na mmoja ambaye nitazungumza naye ambaye amekuwa balozi mkubwa sana kwetu, na kabla sijamleta kwako, naomba nizungumze na wewe ambaye unaumwa goita. Goita, yaani kama shida ya goita nipigie simu. Kama una shida ya tezi, kuna zile henia, kama una mtoto mtu mzima anayeumwa henia, wanaume wengine wanapata henia kwenye korodani, mwingine anakwambia korodani ikiingia ndani anapata maumivu ambayo sio ya kawaida. Lakini wewe ambaye una kidonda cha aina yoyote, tafadhali nipigie simu. Angalia hicho kidonda unachokiona hapo ni saratani ambayo ilikuwa inaenda stage ya tatu, lakini tumetibu hicho kidonda. Una kidonda cha sukari, unaogopa utapoteza kiungo chako, nipigie simu. Na kidonda sio lazima kiwe kimetumbuka. Ukilala chali, ukishika matiti yako, ukisikia kuna uvimbe, kimbia hospitali kapime, lakini vile vile tupigie simu. Kwa hiyo ninapenda sana wale watu ambao wametumia products zetu na jinsi ambavyo wanaendelea vizuri. Lakini ukiangalia hapo kwenye runinga yako, huyo ni boy, mtoto mdogo wa kiume mwenye miaka 2 na miezi kadhaa, ambaye alipata yeye henia. Ile ni henia, wengine wanaita tezi, wengine wanaita chango, Wasukuma, kila mtu ana jina lake analoliita. Yeye amepata chini ya kitovu chake karibu na uume wake. Kwa hiyo tulipompata mtoto huyu alikuwa ameandikiwa kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo tulipoletewa hapa tukamuona, tukaangalia vipimo vyake, tukajiridhisha ni henia, tukaanza matibabu. Picha ya kwanza unayoiona inaonyesha korodani zake mbili, kama korodani zimevimba, japokuwa zile sio korodani, zimevimba mbili. Baada ya kuanza tiba ikabaki moja ambayo ilikuwa imenywea. Baada ya kuendelea ikafuta. Kwa hiyo tafadhali, hujachelewa, tupigie simu ili tuweze kukusaidia. Tezi dume, chochote unachoumwa tupigie tu, na kama unatumia dawa za hospitali ndio vizuri kabisa. Nizungumze na wale ambao wanatumia dawa za ARV, naomba mtupigie simu kwa sababu tuna habo ya kuinua kinga yako ya mwili. Tuna habo itakayokusaidia kuondosha ile sumu ya dawa unayokunywa kila siku. Kwa hiyo piga simu ili tukusaidie uweze kuondokana na changamoto inayokusumbua, kwa sababu wengine wanaotumia dawa za ARV, wengine wananenepa sana, wengine wanapungua sana, wengine wanakuwa wanatoa machozi kwenye macho, mwingine anapata kidonda, mwingine anapata mabakabaka mwili mzima. Kwa hiyo changamoto unayokutana nayo yoyote, usisite kupiga simu ili tusaidiane na.